Na kuanzia sasa, mkurugenzi, maelekezo yangu, management ya shule yote toa iende kasimamiwe na wenyewe, kwa sababu wameshindwa kusimamia hao watoto.
Katika hali isiyo ya kawaida kumeibuka vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike na wa kiume katika shule ya msingi Kitoni na kubainika wanafunzi 25 wa shule hiyo wanafanyiana vitendo vya udhalilishaji. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya Mafia Zephania Sumaye imemlazimu kufika shuleni hapo na kutoa tamko kali kwa wazazi na walimu.
Mimi ni mzazi mwenzenu na ninafahamu uchungu wa watoto. Kama kiongozi wa serikali hapa Mafia, tangu nilipofika nilikuwa ninaimba wimbo mmoja, na wimbo huu korasi yake ilikuwa inasema malezi ya watoto. Niliita wazee wa Mafia nikakaa nao, tukaongea, tukajadiliana mambo mengi, lakini pamoja na mambo hayo nilisisitiza sana swala la wazazi kulea watoto vizuri. Juzi usiku nilikuwa niko mahali kwenye hoteli moja karibu na ufukwe, nilikuwa na kikao na walimu, tukachelewa mpaka saa 6 usiku. Inafika majira ya saa 6 kasoro, naona mtoto wa darasa la pili anatembea fukweni. Nikaagiza akamatwe. Walipokwenda kuwakamata, walikamata watoto kama 8. Mmoja ni wa form 1, wengine wote shule ya msingi, watoto wa kike, saa 6 usiku. Mimi mwenyewe naogopa kutembea ufukweni saa 6. Nipo mhoji mtoto wa darasa la pili, mzazi yuko wapi? Anasema yuko nyumbani. Kwa kweli kwangu alikuwa tukio la kawaida. Tarehe 30 mwezi wa kwanza, baada ya kuona mambo mengi yanaendelea hapa Mafia, niliunda kamati au task force maalumu ambayo ilikuwa kazi yake ni moja tu, kushughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia. Wakati inaendelea na kazi zake, tumefanikiwa kukamata watu watano waliosababisha mimba kwa wanafunzi wa sekondari, sana sana Baleni. Kati yao wanne wako ndani, kesi zao ziko mahakamani, na mmoja wa tano tumemkamatia Kilwa, kesi yake iko mahakamani. Watakapobainika kwamba ni kweli ndio waliosababisha, miaka 30 itawahusu. Kwa hiyo nategemea Mafia itatangazwa miaka 150 kwa ajili ya watu hapa muda sio mrefu. Juzi hapa baada tume yangu kufanya kazi mpaka nikasema nije niongee na ninyi, ni kwa sababu ya tabia ya watoto wetu hapa shuleni. Mekamata mtoto wa darasa la 7 ana wapenzi wawili wa kike, darasa la 7. Mimi mwenyewe nina mke mmoja jamani, wapenzi wawili nimekwama, nimeshindwa. Mtoto wa darasa la 7 ana wapenzi wawili. Mpaka sasa hivi ninapoongea shule hii tuna watoto 25 wanaoshiriki mapenzi hapa shuleni, 25. Kinachoniuma zaidi, watoto wa darasa la 6 wa kiume wanawaingilia watoto wa darasa la pili wa kiume. Mpaka naogopa kuongea hili. Mchezo umekuwa mkubwa kwa watoto wetu, sisi ndo wazazi. Watoto wameharibiana hapa Kitoni, watoto 25. Tunaendelea kuhoji, sasa kutoka kwa 50, na wazazi ndo sisi. Nikiwaleta hapa nikawasimamisha mkaona, najua wengine mtalia na wengine mtawakataa nyumbani. Sasa ili isiwe hivyo, huwezi kujua ni mtoto wako au ni mtoto wa nani kati ya 25 ambao tumewapata. Watoto wa kiume wanafanya mambo ya ovyo mno ambaye duniani Mwenyezi Mungu alichoma dunia kwa sababu ya dhambi hiyo. Na hapa Kitoni imeshika kasi. Wazazi hatuna muda na watoto. Wanatoka shule hatuwaangalii. Mtoto wa kiume hata ukimwangalia tu anavyocheza unaweza kugundua kuna tatizo. Uongo. Lakini hatuna muda wa kufanya hivyo. Wewe mama unapozaa mtoto wa kiume, maanake unazaa mume wa mtu wa baadaye. Unazaa kiongozi wa nchi hii. Akianza hii michezo akaharibika, yuko darasa la pili, la tatu, la saba, umetengeneza kitu gani katika taifa hili?
Nimesikitishwa sana, nikasema nije niongee na ninyi wazazi na kuwataka mlee watoto, mkague watoto wenu. Kulea mtoto wa kiume sasa hivi ni ngumu kuliko kulea mtoto wa kike, na mashetani wanaofundisha watoto hawa ni watu wazima. Msifikiri ni watoto wenzao, ni watu wazima. Lakini watoto wetu wameharibika, watoto wameharibika Kitoni. Kwa hiyo nimewaita kwa ajili ya kutoa maelekezo kwenu kwamba sasa nendeni mkalee watoto. Sina mambo mengi, na mkishindwa kulea watoto mimi nitahangaika na nyie wazazi. Nendeni mkalee watoto, kagueni watoto, msione aibu. Kama huwezi kumkagua mwanao, peleka hospitali ukiona kuna dalili ambayo sio za kawaida. Lakini lazima ujue mtoto anaingia nyumbani saa ngapi, anatoka saa ngapi, anaenda wapi kufanya kitu gani. Hii habari ya kuachia watoto wanazurura mapori yametuzunguka kila mahali, mtoto anaondoka dakika 20, mama hujauliza yuko wapi. Kwa kweli dhambi hii ni yetu. Dhambi ni yetu wazazi. Ninawaomba sana, ninawasihi sana, nendeni mkalee watoto vizuri. Tengenezeni taifa lijalo lenye afya, sio taifa la watu wa ajabu. Na kuanzia sasa, mkurugenzi, maelekezo yangu, management ya shule yote toa iende kasimamiwe na wenyewe, kwa sababu wameshindwa kusimamia hao watoto. Mwalimu wa taaluma, mwalimu mkuu na msaidizi wake, ondoa, kwa kushindwa kusimamia watoto, kushindwa kusimamia kazi zenu, mmeshindwa kufanya kazi zenu. Ndio maana watoto wanafanya michezo hapa na nyie mpo na hamna lolote mnalojua. Wanaita bodi ya shule, kamati ya shule, mmeshindwa kugundua mpaka mimi DC nimegundua, niko ofisini.
Kamati ya shule.
Na nyie mnafanya nini? Itachaguliwa mpya na nataka nione kazi zikifanyika. Sawa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtendaji wa kijiji ukipona utakuwa una bahati sana, lakini na wewe unatakiwa uondoke kwa sababu umeshindwa kusimamia katika eneo hili. Mnapiga makofi, mna chuki naye. Mimi sifanyi kwa chuki. Ninafanya kwa sababu mko hapa viongozi na mnashindwa kuona ushetani unaoendelea hapa. Tunatengeneza taifa la ovyo. Kuna watoto wa kiume ukiwaambia tembeeni hapo, ukiwaangalia unaweza ukalia. Tunawaza wakikua wanakuwa ni watu aina gani? Hatuwezi kuvumilia jambo hili. Ni jambo la laana, ni jambo baya, ni jambo ambalo halipaswi hata kusema kwa wananchi kama hivi. Na mwisho niwaombe wazazi, nendeni mkalee watoto wenu. Hawa watoto ni wenu, lakini watoto ni wa serikali. Ukishindwa kulea watoto utakuwa umefanya dhambi kuliko kutokumzaa huyo mtoto, kwa sababu saa kuzaa hakuna aliyekulazimisha, ulizaa mwenyewe, aidha kwa shida zako au kwa raha zako. Sasa umeshamzaa, ni lazima kumlea. Tunaendeleza operation dhidi ya ukatili wa kijinsia. Malezi ya watoto ambayo hayafai ni sehemu mojawapo ya ukatili wa kijinsia. Ukikamatwa kwa sababu tumeona mtoto wako hajalelewa sawa sawa, basi ujue ndo hivyo. Lakini la mwisho, wale watoto wale, ile task force iliyopo hapa, wale watoto 8 wale, nataka wazazi wao wote nisikie kesho wanaamkia ndani, wakamatwe, weka ndani. Sawa? Wakamatwe, weka ndani. Kesho wataniambia saa sita usiku ndio mimi nitawauliza hivi watoto wenu saa hizi walikuwa wanafanya nini? Hatuwezi kwenda namna hii.
Pamoja na hayo, baadhi ya wazazi nao wametoa maoni yao juu ya kubainika kwa vitendo hivyo.
Wazazi ndio walezi wa kwanza watoto wetu. Mtoto wa hapa shule muda mtoto mmoja wa miaka 18 hata 20 hayupo hapa. Watoto wanafanya vitendo hivyo kuanzia miaka 7 kuja chini. Je, wazazi wazangu nakuulizeni, watoto wao hawatuwaogeshi maji wenyewe na hatuangalii kwa kina? Inabidi wazazi wenzangu tuangalie watoto wetu kwa kina ili mtoto tujue ana matatizo gani. Sisi wenyewe ndio wa kwanza kipaumbele kwa watoto wetu. Walimu kipao cha pili. Sisi wenyewe ndio kipao cha kwanza, watoto wetu tuangalie matatizo ndio kwa nao. Mtoto wako huwezi kumnini kukosa kumjua kama huyu ana matatizo au hana matatizo. Yaani mwenendo wake utajua una matatizo. Wewe mtoto wewe vipi? Kidogo kinafanya nimejifinga shule. Ulifanya ulidondoka? Ah, sijadondoka. Unaitwa mwenendo. Lakini mtoto anakwenda tagai, tagai, tagai. Humuulizi, unamwangalia tu anaenda shule anarudi, anaenda shule anarudi. Kweli tunatupia majukumu walimu? Sio la kuwatupia majukumu Wazazi tuwe walezi kwa watoto wote. Mtoto wangu mimi umwangalie nyinyi, na mtoto wa huyu amwangalie kila watoto. Sisi wazazi watoto wetu tuwalinzi wenyewe kwa wenyewe. Tukiwa walinzi wenyewe kwa wenyewe haitatokea tatizo kama hili. Watoto wadogo sana shuleni hapa, hamna mtoto mkubwa kutushinda sisi akili. Ila kama tunapendezewa watoto waharibike, tunapendezewa sisi wazazi. Lakini kama tupendezewe kwa sisi wazazi, tuwalinzi kwa watoto wote. Useme mtoto fulani anaharibikiwa wewe kakaa kimya. Mtoto wangu mimi unilindie wewe na mtoto wako atakulindia mimi, ili tutasonga mbele. Lakini tukikaa hivi hivi, yani tuwategemee walimu, au tumtegemee mtoto wao fulani akiharibika basi hakuna, tutasonga mbele. Tutakuwa na mabamedi mpaka hapa, tutakuwa mama Ahmed wanaume hapa. Naongea wazi. Sisi wenyewe tuwe imara kwa watoto wetu wote. Mimi sina mtoto shuleni, lakini watoto wangu nataka niwalinde kama watoto wangu. Unaelewa hapo? Na mzazi wote amlinde mtoto mwenzetu na mchunguze kwa undani, mtoto fulani amchunguze kwa undani, tusiwalomie watoto wazazi wenzetu kama wamekosea watoto kuwalea. Dunia sasa hivi imebadilika.
Maadili sisi wazazi wenyewe ndo kama hivyo ndo tumepoteza. Na hili tuliwahi kuzungumza na misikitini tunazungumza moti. Yalipoharibika maadili kwenye vitanda vyetu, tunalala sisi baina na watoto wetu, viduku tunapocheza viduku vyetu vile kutafuta watoto na watoto wanaona. Kwa hiyo chimbuko kubwa la kubomoka jamii hapa ndo limeanzia. Alafu kuna tatizo lingine, hawa walimu wanajitahidi sana ndugu zangu, kwa kusema ukweli kabisa, sio kama tuna nini. Wanajitahidi, lakini sasa inakuwa sababu hata walimu nao wakisema watumie mamlaka yao, wazazi tunaamaki. Kwa sababu sisi tulipokuwa tunasoma nyuma na kina mwalimu Belo, kina mwalimu nani, wazazi watoto walikuwa wanapigwa vibaya sana. Na usikii mzazi kutoka nyumbani kwake kwenda kwa mwalimu. Na mpaka kufikia mwingine anachukua uchawi anaenda kwa mwalimu kumloga kwa sababu kampigia mwanawe. Hii ipo, sio walimu wa shule tu, mpaka walimu wa madrasa. Sasa hii mambo haya yanakuwa na mkakasi mkubwa sana, yani yanakwenda kwenye jamii.
Na asante sana, yani sina la kuongea zaidi kwa sababu umenifilisi mawazo yangu yote. Zile hasira nilokuwepo nazo ndizo ulizokuwepo nazo wewe na umezimaliza. Hasira zangu zote zimemalizika. Kama tutapata watu watano tu kama wewe, basi upumbavu kama utaondoka. Huu unaitwa ujinga, utaondoka. Kwa hiyo shukrani sana, msimamo ndo huo huo, hakuna chengine.
Hii ni Haswa TV na mimi ni Hadija Waziri.